Matumaini yangu mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika Dunia Duara. Msomaji wako kwa siku ya leo ni mimi Ashura Ngwai. Ungana nami. Tukianza na habari za kitaifa, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ameunda kamati ya watu 7 itakayoongozwa na waziri wa zamani Dr. Harrison Mwakyembe kuchunguza sababu za wanafunzi wengi katika shule kuu ya sheria kwa vitendo kufeli mitihani. Taarifa zaidi inafafanua kiundani.
Akitangaza hatua ya kuunda kamati hiyo, Waziri Dr. Ndumbaro amesema kuundwa kwa tume hiyo kumekuja baada ya kelele za wananchi kufuatia kuhusu kiwango cha idadi ya waliofeli mtihani wa mwisho kwa elimu ya vitendo katika taasisi hiyo.
Kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue. Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati.
Amesema mwenyekiti Dr. Harrison Mwakyembe atasaidiwa na wajumbe wengine ambao ni jaji mstaafu Sililius Matupa aliyewahi kuwa mshauri wa Rais Dr. Jakaya Kikwete na Rashid Assa ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma wa Zanzibar. Wengine ni Gloria Kalabamu, makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Alice Mtulo, wakili mwandamizi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, Mary Mniwasa, kaimu mtendaji mkuu wa Dar Stock Exchange na John Kaombwe ambaye ni mwanafunzi aliyehitimu kwenye shule hiyo, na kwamba kamati hiyo itakabidhiwa hadidu rejea na katibu mkuu wa wizara hiyo na itafanya kazi kwa siku 30.
Serikali imeamua kuunda kamati ya watu 7. Kamati hii ya watu 7 inapewa siku 30 kuanzia kesho kutuambia tatizo lipo wapi. Na kwenye kamati hii hatujamweka mstaafu yoyote wa law school. Hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa vyuo vinavyotoa elimu ya sheria. Tumejaribu kuangalia wadau wengine.
Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Zaidi ya shule 90 za msingi katika wilaya 3 mkoani Morogoro zimeanzisha madarasa ya elimu ya awali kupitia mradi wa Watoto Wetu Tunu Yetu kupitia shirika la Children in Crossfire kwa kushirikiana na Childhood Development Network na serikali. Happiness Mremi kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Hawa ni watoto wa awali wanaoandaliwa katika madarasa yanayoongea, madarasa yenye karibia kila kitu anachohitaji mtoto katika kujifunza elimu ya awali ili kukuza uelewa wao wanapoanza elimu ya msingi.
Muda umefika, twende kwenye kona.
Walimu wa madarasa hayo wanaeleza namna madarasa yanavyoleta hamasa kwa watoto kujifunza.
Darasa hili na madarasa mengine, kwa kweli darasa hili ni changamshi, lina zana nzuri za kuvutia na linapendeza, na watoto wanafurahia sana kusoma katika darasa hili. Kusoma darasa hili uelewa wake unakuwa ni mzuri, atapenda shule, ataelewa. Hata tukikaa ni mahali ambapo ni pasafi, anafurahia.
Nina amani kwa sababu watoto wangu wanakuwa wanajisomea hata kama sipo. Yaani hata kama nimeitwa kwenye kikao watoto wangu wanasoma kwa sababu darasa langu linaongea. Yaani ni kazi, lakini sio kazi ngumu kama unapenda. Mimi napenda elimu awali.
Wilaya zinazonufaika na mradi huo ni pamoja na Mvomero, Ifakara mji na Mlimba zilizopo mkoani hapa, ambapo wazazi wanaeleza jinsi madarasa hayo yalivyokuwa na mchango kwa watoto wao.
Na kwa mazingira yale kama ambavyo umeyaona, watoto wamekuwa wakijisikia vizuri wanapokuwa pale, na hata huyo mwanangu kutokana na uboreshaji wa ile darasa amekuwa na maendeleo mazuri.
Alipoanza darasa la kwanza mwaka huu, maendeleo yake yamekuwa mazuri.
Anapata vitu vizuri, hata anapokuja nyumbani napomkagua naona maendeleo yake ni mazuri.
Aidha, mtaalamu wa elimu ya awali kutoka shirika la Children in Crossfire akaeleza lengo la mradi huo, huku afisa taaluma halmashauri ya Mvomero akieleza jinsi serikali itakavyonufaika na mradi huo.
Ni kusaidia katika utekelezaji wa elimu ya awali, kusaidia katika utekelezaji wa mtaala wa elimu ya awali ambao ni mali ya serikali chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Utamaduni, lakini unaotekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo letu ni kuona walimu wanakuwa bora, watoto wetu wajifunze katika mazingira ambayo ni chanya, mazingira ambayo ni rafiki. Tungependa kufika nchi nzima ili watoto wote, kwa sababu watoto wote ni wa Kitanzania, tungependa wote wajifunze katika mazingira ambayo ni mazuri.
Tunaamini mradi huu ni mradi wa msingi sana, kwani darasa la awali imekuwa ni msaada kwetu, walimu wameweza kujifunza vitu vingi kupitia training zenu. Kiukweli imeweza kutuboreshea mazingira. Sasa hivi karibu shule zetu zote zimeweza kuambukizwa kuwa na madarasa ambayo yanaongea, ni madarasa ambayo yanavutia, yanamsababisha mtoto aache kukaa nyumbani, aipende shule, apende walimu wake na apende mazingira yake ya shule.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV elimu.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe ameitaka Ndaki ya Kilimo na Teknolojia ya Chakula Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuboresha mtaala wa kuwapa wahitimu ujuzi na maarifa ya kujiajiri. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiendelea na maadhimisho ya miaka 60 tokea kuanzishwa kwake, hatimaye Ndaki ya Kilimo na Teknolojia ya Chakula COAF inasherehekea miaka 7, ambapo naibu katibu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe amewataka vijana wanaofundishwa kilimo kubadili mitazamo yao na kujiajiri katika kilimo, sambamba na kuiboresha mitaala itakayoangazia ujuzi zaidi kwa kuzalisha wahitimu wanaoajirika na kujiajiri.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tunatakiwa tubadilishe elimu yetu sasa, elimu iangalie ujuzi zaidi, na ukiongelea ujuzi upo aina nyingi, lakini mwisho wa siku tunatakiwa ule ujuzi uweze kumwezesha kijana akiweza kuhitimu asianze kufikiria kuajiriwa tu. Akiajiriwa heri, lakini afikirie kujiajiri na kuajiri wengine, na hiyo inawezekana. Na kwa upande wa kilimo na teknolojia ya chakula ni rahisi zaidi. Tunayo ardhi ya kutosha hapa nchini kwa ajili ya kilimo, ipo kubwa mno. Sasa hapa ni jukumu lao sasa kuwajengea uwezo vijana, kuwapa ujuzi ambao utaweza kuwafanya waweze kujiajiri. Na nimeambiwa kwamba hilo linafanyika kwa wale ambao tayari washa graduate, kwa sababu ndaki hii na miaka kama 7, kuna ambao tayari washajiunga kwenye vikundi wanatengeneza, kwa sababu ndaki yenyewe wanaangalia ule mnyororo mzima wa uzalishaji kuanzia kwenye kilimo chenyewe, lakini mpaka kwenye biashara na kwenye kuchakata mazao. Kwa wapo ambao tayari wanachakata mazao sasa hivi na wameshajijengea ajira wao wenyewe. Kwa huo ndio ulikuwa msisitizo mkubwa sana ambao nimeusema leo. Na nikaongelea pia kwamba ni vizuri kama nchi na hasa kwa vijana sasa ambao wanafundishwa kilimo kubadilisha mitazamo. Tusikione kilimo kama adhabu. Kilimo ni biashara. Kilimo, ukijiajiri vizuri ndani ya kilimo unaweza ukapata fedha nyingi tu kuliko mtu aliyeajiriwa hata serikali.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa wapo mbioni kuanzisha kampasi ya kilimo na teknolojia ya chakula huko mkoani Lindi, ambapo shamba darasa litaenda kuwasaidia wanafunzi.
Sisi tuna ndaki yetu ya kilimo na teknolojia ya chakula. Tuko hapa Dar es Salaam. Kwa maana yake unapomfundisha mtu lazima akafanye kazi kwa vitendo. Kwa tangu tulipoianzisha ni miaka 7 sasa, tulikuwa tunajaribu kutafuta sehemu ambayo tutakuwa na mashamba darasa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa katika kuwatafuta na kupata ushauri wa watu wengi, tukapata sehemu ya mkoa wa Lindi ambako ndo tutakuwa na campus yetu. Baadhi ya idara zitakuwa kule katika masuala ya kilimo na teknolojia ya chakula. Na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia. Tumepata pesa ambazo ni katika kuhakikisha kwamba mchakato wetu wa kupeleka indaki Lindi unakamilika. Na ni katika yale yale majukumu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba inawafikia Watanzania wote.
Aidha, Dr. Mkabwa Manoko, rasi wa ndaki ya kilimo na teknolojia ya chakula Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa ndaki hiyo imejipanga kuhakikisha wanawapatia mbinu na ujuzi wakulima.
Kama ndaki, kama unavyoona, sehemu kubwa ya kazi tunazofanya kama chuo kingine chochote ni kufanya utafiti, kufundisha na kujifunza, lakini tatu, huduma za jamii. Tunapofanya huduma za jamii ndipo ambapo tunakwenda kwenye jamii na kueleza mambo mbalimbali. Kama sasa hivi kwenye kongamano la leo, yako mambo tunayoyaeleza ambayo tunataka jamii iyaelewe na iyaishi. Unaangalia ule mnyororo mzima tangu uzalishaji, chakataji na kuongeza thamani, lakini na biashara. Huku kote tunataka vijana waingie. Kwa hiyo kama ndaki, ndio maana tunawafundisha vijana masuala ya ubunifu na masuala ya entrepreneurship, kwa sababu haya ni muhimu katika kilimo. Wakiweza kushika haya tunayowafundisha, tunajua ni jambo ambalo ni gumu, ni sawasawa na kumbadilisha mtu hakuwa katika dini kumuingiza katika dini, linaweza likachukua muda, lakini sisi tunadhani kwamba kwa sababu kuna vijana ambao wamekushaingia na wanaonekana wamefanikiwa, jambo hili halitakuwa gumu sana kwetu.
Mtafiti mwandamizi Benki ya Maendeleo Priska Masaki amewataka ndaki ya kilimo na teknolojia ya chakula kufanya utafiti juu ya changamoto ya mazao yanayovunwa kupotea.
30 hadi 40 ya mazao yanayovunwa hapa nchini yanapotea kutokana na kutokuwa na mbinu bora za utunzaji. Post harvest loss ni kubwa. Ndaki kama sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mkuu wa kitivo, mkuu wa Ndaki amezungumza hapa kwamba ni mojawapo ya changamoto. Hebu tuongeze ubunifu au tufanye tafiti zaidi kwa ni namna gani tunavyoweza kupunguza hili tatizo la upotevu. Tatizo la upatikanaji wa fedha, tayari benki ipo inatoa fedha, lakini mkulima akizalisha alafu mazao yakipotea, tena hilo linaendelea kuwa tatizo. Kwa hiyo ningeomba hii niache kama changamoto kwa upande wa Ndaki.
Kauli mbiu ni kilimo kwa mabadiliko ya kiuchumi, uhakika na usalama wa chakula na lishe bora. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewataka wananchi kutoa taarifa kwa wakati kuhusu vitendo vya rushwa. Omari Ibrahim ana taarifa ifuatayo.
Mwito huo umetolewa na mkuu wa dawati la elimu kwa umma wa TAKUKURU wilaya ya Ilala, Eli Makala, ambapo amewataka wananchi kwa pamoja kutoa taarifa za viashiria na vitendo vya rushwa ili kupunguza tatizo la rushwa nchini.
Unajua kuna sehemu mbili. Unaweza ukakuta kuna ucheleweshwaji tu wa huduma, mtu hajakuomba rushwa, lakini kuna ucheleweshwaji wa huduma. Ukishaona kwamba kuna ucheleweshwaji wa huduma, mahali popote pale ulipo, hiyo ofisi ina viongozi na namba za viongozi nyingi unakuta zimebandikwa. Hata kama haijabandikwa, tafuta kiongozi wa eneo husika, nenda kaseme shida yako. Kama umeomba umeme, tunajua mkataba wa huduma kwa mteja pengine unasema ni siku 30 ama siku 60, na siku hizo zimeisha, hujapata huduma, nenda kwa meneja wa eneo ulipo, nenda kaulize. Kwanza wajenge ule ujasiri wa kufuatilia mambo yao wenyewe.
Eli ameongeza kuwa taasisi hiyo inatoa elimu kwa wananchi na makundi mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kuongeza mwamko wa utoaji wa taarifa kwa wananchi ikiwemo kutumia TAKUKURU inayotembea.
Kwanza ni kuelimisha umma, na tunaelimisha makundi mbalimbali ikiwepo wananchi wa kawaida ambao wanaenda kupata huduma katika taasisi zetu za serikali na binafsi.
Lakini lengo lilikuwa ni kuwashirikisha wananchi au jamii iweze kutambua nini ubaya wa rushwa, kwa kuzingatia kwamba mapambano dhidi ya rushwa sio ya serikali peke yake, ni jukumu letu sisi sote kama jamii.
Omari Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kutokana na kuwepo kwa matukio mengi ya uvamizi wa wanyamapori katika makazi ya wananchi yaliyo karibu na hifadhi hizo yanayosababisha vifo na uharibifu wa mali, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana ameitaka bodi mpya ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kuweka mikakati madhubuti ya kupambana na wanyama hao. Happiness Mremi ana taarifa zaidi.
Waziri Dr. Chana amesema hayo mkoani hapa katika uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi yenye jukumu la kusimamia mamlaka hiyo na kuwaongoza askari kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwemo kukabiliana na matukio ya wanyamapori kuvamia maeneo ya makazi ya wananchi.
Aidha, natoa rai kwa bodi hii inayozinduliwa leo kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto ya ongezeko la matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu na uvamizi wa mifugo hifadhini. Wako watu pia wanaingiza mifugo hifadhini na maeneo haya ya hifadhi. Nitumie nafasi hii kushirikisha umma kwamba maeneo ya hifadhi zetu sio maeneo ya kulishia mifugo.
Awali, kamishina msaidizi mwandamizi kitengo cha miundombinu na usimamizi wa mapori Asha Kilili akaeleza mikakati iliyowekwa na mamlaka hiyo ili kudhibiti matukio ya uvamizi wa wanyamapori.
Sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA tunatekeleza ujenzi wa vituo 16 kati ya hivyo 32 ambao wizara inategemea kuvijenga, na hivi vituo vinajengwa katika wilaya 15 na vijiji 16.
Mwenyekiti wa bodi hiyo aliyoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hivi karibuni, Meja Jenerali Hamisi Semfuko, akaeleza mikakati ya bodi hiyo.
Kaa nao na kuangalia kipaumbele ni kufanya mikakati wa kupunguza wildlife human conflict. Huu ndio mkakati wetu wa kwanza ambao tutaufanya katika upande wa bodi yetu, na mkakati wa pili ni mikakati ya kuongeza mapato ya TAWA.
Mbali na uzinduzi wa bodi hiyo, waziri alizindua mitambo na maboti yatakayotumika katika shughuli mbalimbali zinazoendeshwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA. Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa upande wa habari za kimataifa, nchini Kenya, viongozi wa Azimio la Umoja wamelalamika vikali hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali maoni ya muda mrefu kuhusu viumbe hai vilivyobadilishwa vinasaba GMO. Mercy Sekwao anatuarifu zaidi.
Viongozi wa Azimio wamelalamikia hatua ya Rais William Ruto kwa kufutilia mbali maoni ya muda mrefu nchini Kenya kuhusu viumbe vilivyobadilishwa vinasaba GMOs, wakisema uamuzi huo unaonekana kuhudumia maslahi ya kampuni za kimataifa zaidi ya kuhudumia usalama wa chakula nchini Kenya. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka walisema kuwa wakati wa utawala wa Mwai Kibaki walitoa maoni yao dhidi ya kukumbatia GMOs kutokana na hofu kwamba teknolojia hiyo sio tu inatishia maisha ya wakulima wadogo bali ni tishio kwa ustawi wa wakulima wa Kenya na mazingira. Raila alisema GMO sio jambo geni duniani na nchi nyingi za Ulaya ambazo zimeendelea katika sayansi kama vile Ujerumani, Italia, Uholanzi, Sweden, Estonia na Ufaransa zimeikataa kwa sababu wana uhakika itadhuru maisha ya raia wao. Akizungumza alipohutubia wajumbe wa Bunge la Mwananchi katika bustani ya Jeevanjee mjini Nairobi jana, Raila alidai kuwa kampuni ambazo zimetengeneza mbegu za GMOs ambazo zinakitumiwa kwenye udongo zitaondoa viambato vya asili vya udongo. Inaaminika kwamba viumbe vilivyobadilishwa vinasaba ni wanyama au mazao ambayo vinasaba vyake vimebadilishwa kwa njia ambayo sio asili tena. Mnamo Novemba 2012, Baraza la Mawaziri lilipiga marufuku GMOs kutokana na utafiti na hitaji la kulinda maslahi ya Wakenya. Kuachana na marufuku ya GMOs kunalifungulia Kenya changamoto na vitisho mbalimbali Huku soko la mabilioni la chakula la Kenya likiathiriwa na mashirika ya kimataifa yenye uchu wa faida kukabidhi uhuru wa chakula kwa wadanganyifu wa makampuni. Wanawake viongozi wa Burundi na wale kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanakutana mjini Bujumbura kujadili juu ya ujuzi na uwezo walionao ili wanawake, watoto na vijana balehe waweze kuwa na afya njema na lishe bora. Kongamano hilo la wanawake viongozi limeandaliwa na ofisi ya mke wa rais, Rais Bi Angeline Ndayishimiye, inayohusika na maendeleo, ambaye alibaini kuwa kongamano hilo ni njia mwafaka ya kubadilishana mawazo katika dhamira ya kuboresha afya ya wanawake, watoto na vijana. Mada zinazojadiliwa katika kongamano hilo zinaonyesha kuwa hakuna maendeleo endelevu yanaweza kupatikana pasi na kuwekeza katika afya ya binadamu, hususan ya wanawake, watoto na vijana balehe. Mama Salma Kikwete aliyewakilisha Tanzania katika mkutano huo alibaini kuwa mkutano huo unao umuhimu mkubwa katika ustawi wa jamii na ukuaji wa watoto na vijana, na pia kufanyika kwa mkutano huo kunadhihirisha kuwa Burundi imerudi kusimama baada ya kupitia changamoto. Wanaohudhuria mkutano huo ni wajumbe kutoka nchi za DRC, Tanzania, Sudani Kusini, Guinea Ikweta na wale kutoka katika mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na wanawake na watoto. Wakazi wa eneo la Amhara nchini Ethiopia ambao lilichukuliwa tena wanajeshi wa serikali hivi karibuni wamewashutumu wapiganaji kutoka eneo la Tigray kwa unyanyasaji ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela. Wilaya ya Raya Kobo ilishikiliwa kwa wiki 5 na vikosi vya Tigray. Wakazi hao walisema kwamba watu wanaoshukiwa kuwa wanaviunga mkono vikosi vya serikali walilengwa. Pande zote za mzozo kaskazini mwa Ethiopia hapo awali zimeshutumiwa kuwa zinakiuka haki za kimataifa za binadamu. Uchunguzi wa pamoja uliofanywa mwaka jana na Tume ya Haki za Kibinadamu ya Ethiopia EHRC na Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ulisema kuwa kunaweza pia kuwa na ushahidi wa uhalifu wa kivita, unyongaji usio wa kimahakama, utesaji, ubakaji na mashambulizi dhidi ya wakimbizi na watu waliokimbia makazi yao ulirekodiwa. Hata hivyo, mara kadhaa walikanusha. Urusi inasema inawazuia watu 8 kuhusika na mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Idara yake ya usalama FSB imesema watu 5 kati ya waliokamatwa ni Warusi, huku wengine wakiwa raia wa Ukraine na Armenia. Milipuko mitano imesikika huko Kherson, ambapo mojawapo ya miji mikubwa inayokabiliwa na uvamizi wa Urusi, huku ikiwa na ripoti ambazo hazijathibitishwa kuwa mfumo wa ulinzi wa anga katika mji huo umeanzishwa. Haijabainika ni lini kilisababisha mlipuko huo. Mlipuko huo kwenye daraja la Crimea ulikuwa pigo kubwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alifungua daraja hilo mnamo mwaka 2018, miaka 4 baada ya Urusi kunyakua Crimea. Rais Putin alikiita kitendo cha kigaidi akisema vikosi vya kijasusi vya Ukraine vilikuwa na lengo la kuharibu kipande cha muhimu cha miundombinu ya kiraia ya Urusi. Messi Kwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Naam, tumerejea mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo. Afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally amesema timu hiyo imejiandaa vyema kwa ajili ya michuano ya marudiano klabu bingwa Afrika dhidi ya klabu ya Primeiro de Agosto ya Angola. Tausi ya Haya ana taarifa zaidi.
Ahmed amesema kuwa wachezaji wa Simba wamejiandaa vizuri kukabili Primeiro de Agosto ambao waliminyana nayo nchini Angola na kuwafunga mabao 3-1, ingawa amekiri kuwa bado mechi ni ngumu.
Mchezo wa Jumapili kana kwamba hatukucheza mchezo wa awali. Hii mentality itawasaidia wachezaji wetu na Simba kwa ujumla kuingia uwanjani siku hiyo na kupambana kutafuta ushindi mpya utakaotuwezesha kutuvusha kutoka hatua hiyo na kwenda hatua ya makundi.
Kuhusu majeruhi amesema beki Shomari Kapombe pamoja na Jimston Manuke hawatacheza mechi hiyo na kwamba nyota Peter Banda ambaye alikuwa majeruhi amepona na atashiriki kwenye mchezo huo.
Lakini taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba Peter Banda amerejea na amejiunga na wenzake tangu timu imerejea kutoka Angola. Amefanya mazoezi jana na hii leo Tafsiri yake ni kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto. Peter Banda aliumia visiwani Zanzibar tulikuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mechi hii na ameukosa mchezo wa kwanza wa Primeiro de Agosto kule Angola, lakini sasa amesharejea kikosini na yeye ni sehemu ya kikosi kuelekea mechi yetu ya marudiano.
Kwa upande wa hamasa amesema kuwa wanaendelea kushirikisha vyombo vya habari, pita mitaani, na siku ya Ijumaa watakuwepo Temeke kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki kujitokeza uwanjani.
Hamasa yetu ambayo tumekuwa tukifanya katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Siku ya Ijumaa tutakuwa mitaa Temeke, tutafanya ziara kuzunguka katika maeneo mbalimbali, tutawaambia tutaanzia wapi, lakini kama kawaida mjasiri haachi asili, tutazunguka na kispika kwa ajili ya kufanya hamasa, kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba, twende tukaiunge mkono timu yetu.
Tausi Idi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wadau wa michezo nchini wamesema agizo la Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa kulitaka shirikisho la mpira nchini Tanzania kuzisaidia klabu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa limekuja wakati mwafaka na kuitaka TFF kutekeleza. Abdullahi Juma anatuarifu zaidi.
Akizungumza Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa wakati wa hafla fupi ya kuipongeza Tembo Warriors iliyokuwa ikishiriki Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu, Waziri Mchengerwa ameitaka TFF itoe msaada ili vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ya mabingwa na shirikisho vipige hatua, huku akiipongeza Simba kwa kushinda ugenini dhidi ya De Agosto.
Na ninawaagiza mashirikisho yote kuhakikisha kwamba wanavisaidia vilabu hasa vinavyokwenda kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Ivisaidie mbinu, ivisaidie mipango. Nataka niwaambie michezo hii hatuchezi tu uwanjani. Kuna mengi yanayotokea kwenye michezo. Yako mengi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa wizara, lakini mashirikisho yote, kila shirikisho kuhakikisha kwamba mmeshirikiana na serikali bega kwa bega ili tuweze kupiga hatua. Tukisema tuwaachie wenyewe itakuwa ngojera kila siku. Na Watanzania, nataka niwaambie, tusiwakatishe tamaa Watanzania. Watanzania wanapenda sana michezo. Ukiona watu wanavulia uwanjani pale ambapo timu hazifanyi vizuri, inasikitisha.
Mashabiki wa timu zinazoshiriki klabu bingwa na shirikisho wametoa maoni yao kuhusiana na kauli hiyo ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, huku baadhi yao wakisema kuwa wizara imechelewa kutoa kauli hiyo.
Japokuwa Yanga wameonyesha udhaifu fulani katika klabu bingwa, lakini hatuwezi kusema kwamba ni udhaifu kutokana kwamba bado Yanga wanajenga timu. Yanga wanajenga timu na Simba washakuwa na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Sasa
Kwa hiyo alitakiwa hii kauli itoke mapema ili kuwahamasisha timu. Kama Yanga ihamasishwe mapema, kama Simba ihamasishwe mapema, Azam ihamasishwe mapema. Tunaiona nani mwingine huyu Geita ameshatoka kwenye michuano ile kwa sababu uhamasishaji haukuwepo, uhamasishaji ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alitakiwa waziri awahamasishe wachezaji mapema kwamba mnaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania vilabu vinne.
Sawa, wenzetu wanapambana. Yaani unaona mtu anaingia kwenye uwanja anapambana. Anaipambania timu yake, anapambania ugali. Sisi tukishapata 200 300 tunalizika. Umeona? Kwa hiyo ndio shida hiyo. Yaani hata wakisemaje, kwa sababu watu wanalizika.
Waweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusu kauli ya Mohamed Mchengerwa ambaye amesema TFF itoe mbinu mbalimbali ili iweze kuvisaidia vilabu vilivyopo hapa nchini kushiriki na kupiga hatua katika klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Nikiripoti habari za michezo kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Abdullahi Juma, Mlimani TV.
Taasisi za kimataifa za utamaduni za Umoja wa Ulaya kupitia mpango wa mradi wa ruzuku ya nafasi za utamaduni imezindua makazi ya msanii yenye malengo ya kuinua sanaa kwa wasanii. Aison Erasto na taarifa zaidi.
Wasanii 9, watano kutoka nchi za Ulaya na wanne kutoka nchi za Afrika watakaa katika makazi ya muda wa wiki 5 yaliyoandaliwa na taasisi za kitaifa za utamaduni za Umoja wa Ulaya kupitia mradi wa Umoja kwa malengo ya kushirikiana na kitamaduni kutoka bara la Ulaya na Afrika. Wasanii kutoka Kenya, Tanzania, Congo DRC, Ufaransa, Uhispania, Latvia na Estonia watakaa pamoja katika makazi hayo ili kubadilishana ujuzi wa kisanaa na kitamaduni na kisha kuandaa kazi ya pamoja.
Umoja ni program ya wasanii wanaoshirikiana pamoja kwenye makazi ya muda wa wiki 5 hapa nchini. Tulitangaza wito kwa wasanii wanaotaka kushiriki kwenye makazi ya muda na tuliweza kupokea maombi mengi. Mwishoni tumeweza kuchagua wasanii 9. Kupitia mradi huu tunategemea kutumia sanaa ya kisasa kuleta pamoja umma na wasanii kupata ujuzi wa tamaduni mbalimbali katika maeneo ya umma jijini Dar es Salaam na kwenye majukwaa ya kidijitali. Kutoka mwanzoni tumehusisha wadau mbalimbali wa sanaa kutoka Tanzania na Ulaya. Taasisi za Kitanzania zinazohusika ni Nafasi Art Space, kampuni ya Dance Nantea, Zazi Productions, Sonoras, Muda Africa na idara ya sanaa bunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa upande wa washiriki wa mradi huu, wamesema wamepata fursa ya kujifunza vitu vipya na tamaduni mpya kutokana na muunganiko wa mataifa tofauti tofauti.
Kwa binafsi ni fursa kubwa kwa upande wangu kama kuendeleza kukuza sanaa na pia kuweka urafiki ambao utakaoweza kutuwezesha kufanya kazi kimataifa zaidi, kwa sababu ndani ya wiki 5 wasanii watakao kuwepo hapa ni wasanii ambao wana uweledi wa kutosha, kwa hiyo tutaweza kushare fursa, experience pamoja. Lakini hata hivyo kwa wiki hizi 5 kila msanii ataweza kutoa warsha na watakaofaidika ni Watanzania, wasanii ambao watakaokuja au vizazi vipya tunaweza tukasema.
Aidha, kwa upande wake balozi wa Uhispania amesema wana mpango kwa wasanii kutoka Ulaya kwenda kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa chuo kikuu ili kusambaza ujuzi wao.
The European artists that are coming will provide some training, some knowledge to the
Wasanii wa Ulaya wanaokuja watatoa mafunzo na maarifa kwa wanafunzi wa Kitanzania na wasanii katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Sanaa Bunifu.
Tanzanian students and Tanzanian artists in the University of Dar es Salaam, the Art and Creative Department of Dar es Salaam.
Kwa hiyo watatoa madarasa bobezi, uzoefu kwa wasanii wote watajifunza na kutengeneza kitu kipya kwenye muziki, dansi na sanaa za maonyesho.
So they will give and deliver master classes, and they will have experiences together between both artists, and they will learn and they will produce and create.
Makazi hayo yatadumu hadi Novemba 12 katika kilele kitakachofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aison Erasto, Mlimani TV.
Na kwenye dira ya michezo, chama cha mpira wa miguu nchini Uingereza FA rasmi kimeanza uchunguzi juu ya tukio la beki wa kati wa Arsenal Gabriel kudaiwa kubaguliwa na nahodha wa Liverpool Jordan Henderson kwenye mechi yao iliyopigwa Jumapili. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Chama cha mpira wa miguu nchini Uingereza FA rasmi kimeanza uchunguzi wa kukusanya baadhi ya habari juu ya tukio la beki wakati wa Arsenal Gabriel na nahodha wa Liverpool Jordan Henderson kutokana na uwepo majibizano ya hasira kati yao kwenye mechi yao iliyopigwa Jumapili katika dimba la Emirates. Tuhuma zinadaiwa kuwa nahodha wa Liverpool Henderson ameongea maneno ya ubaguzi juu ya Gabriel na kupelekea kutokea kwa mizozo kati yao hadi kupelekea mechi kusimama kwa dakika kadhaa. Pia maelezo ya mwamuzi wa mchezo huo Michael Oliver yameanza kuchunguzwa kufuatia maamuzi yake ya kuwapa Arsenal mkwaju wa penalti, ndio ikapelekea kuibuka kwa tukio hilo. Hata hivyo, mwamuzi huyo baada ya mechi aliongea na wachezaji hao wawili pamoja na makocha wa timu zote mbili kuhusu tukio hilo kutokana na msingi ya chama hicho kumpa ruhusa mwamuzi kufanya hivyo iwapo misingi ya sheria haikufuatwa. Hata hivyo, chama cha soka cha FA bado kinafuatilia kwa kina kuhusu tukio hilo, ikiwemo kupitia mrejeo wa mechi na kuwashirikisha watu maalum wenye ujuzi wa kusoma alama za midomo ya wachezaji hao ili kupata ushahidi wa kina ambao utathibitisha kama nahodha Liverpool Henderson ametoa lugha ya ubaguzi juu ya Gabriel. Hivyo chama kimewasihi wachezaji na mashabiki kuwa watulivu kipindi hiki wakiwa wanachunguza tukio hilo. Imekuwa kwa kawaida kwa chama hicho cha soka kufuatilia na kutoa adhabu kwa timu au wachezaji juu ya swala la ubaguzi wa rangi ili kuleta umoja na upendo kwa wachezaji, na katika kila msimu wamekuwa wakiandaa kauli mbalimbali kupinga vitendo vya ubaguzi. Uongozi wa timu ya Juventus umesema ufikirii kuachana na kocha wake Massimiliano Allegri. Hii ni kutokana na mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo timu hiyo imekuwa ikipata. Hali hii imezidi kuwa mbaya baada ya kufungwa na Maccabi magoli 2-0 na kupoteza matumaini ya kufuzu hatua iliyofuata katika michuano ya ligi ya bingwa Ulaya. Uongozi umesema anaona kocha huyo ni mzuri na anafaa pia, kipindi hiki anachokipitia kila timu inaweza kupitia, hivyo ni jukumu lao kusimama na kocha na mchezaji ili kuweza kuvuka katika kipindi hiki kigumu. Mwandaaji na msomaji ni Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mpaka hapo tunafikia tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ashura Ngwai, kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.